Hongera kwa Ashley Cole kuteuliwa ama kuorodheshwa miongoni mwa wachezaji bora katika historia ya EPL na jina lake kuangikwa kwenye majina ya wachezaji bora kwenye Hall of Fame katika soka nchini England. Tuangalie fununu zinasemaje hii leo. Tuanze na Manchester United. Inaaminika kwamba hivi sasa wanapanga kumsajili winga wa Ufaransa Michael Olise, umri wa miaka 22, kutoka klabu ya Crystal Palace. Palace inaaminika kwamba wameshasalimu amri, ingawa kuna wakati alikuwa karibu asajiliwe na Chelsea akaongeza mkataba kusalia Selhurst Park. Wako tayari hivi sasa wakiwa wanapanga kusajili wachezaji ili kuziba pengo litakaloachwa na Michael Olise ambaye anatarajiwa kuondoka kujiunga na Manchester United ugani Old Trafford. Winga mwingine ambaye anawindwa na si Manchester United bali ni klabu ya Liverpool pamoja na Manchester City ni Johan Bakayoko ambaye ni winga wa Ubelgiji, umri wa miaka 20, anayechezea klabu ya PSV Eindhoven nchini Uholanzi. Mchezaji ambaye amekuwa akishamiri sana katika soka kuiwakilisha klabu ya PSV. Klabu ya Arsenal inang'ang'ana pamoja na klabu ya Chelsea. Inaaminika kwamba Arsenal imetuma ombi la pauni milioni 50 ili kumsajili mlinzi wa timu ya taifa Ivory Coast anayechezea viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Ureno, Ousmane Diomande, umri wa miaka 20, ambaye pia amekuwa akiwindwa na klabu ya Chelsea. Walituma maskauti hivi majuzi ili kumfuatilia, lakini Arsenal inaaminika kwamba iko mstari wa mbele ili kumsajili mlinzi huyo. The Blues huenda wakajipata matatani kutokana na kudhibiti sheria za matumizi ya hela nchini England. Tangu ujio wa Todd Boehly mwaka 2022 kufikia sasa wametumia takriban pauni bilioni 1. Hivi sasa watalazimika kuuza wachezaji kwa zaidi ya pauni milioni 200 ndipo wasipatikane kwenye hatari ya kupunguziwa alama kama shoka lilivyowapata Everton pamoja na Nottingham Forest. Klabu ya Spurs imeanzisha mazungumzo kufanya rasmi usajili wa mshambuliaji wa Ujerumani Timo Werner. Kumbuka amejiunga na Tottenham kwa mkopo kutoka klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani. Kwa hivi sasa wako tayari kulipa takriban pauni milioni 15 ili kumsajili rasmi. Amekuwa nguzo muhimu katika safu ya mashambulizi. Liverpool pamoja na Manchester United wanapanga kumsajili kiungo mshambuliaji wa Italia na klabu ya Juventus anayefahamika kama Federico Chiesa, umri wa miaka 26, anawindwa na Liverpool pamoja na Manchester United kusaidia katika safu ya mashambulizi msimu ujao. Barcelona wanapanga kufanya rasmi na pia kumwongezea mkataba ama kumwongezea mkataba wa mkopo fullbeki wa timu ya taifa ya Ureno Joao Cancelo.